Haikuwa rahisi kuwa rais, lakini ilivyoakisi si siri, wengi wanakuhisi, wanakumisi baba.
Ulijitolea kwa hali na mali kupambana na manduli walioipora nchi kwa masinia na mabakuli baba.
Ukabatizwa majina ya mganga ulipopambana kwa jino na upanga baba.
Ukaitwa msaliti, afriti, kijiti uliposimama tisti kuwakabili walawiti wa demokrasia baba.
Baba uliyetafuta haba na haba ya kura haikujaza kibaba baba.
Baba uliyejuta kuona mishale na nyuta ikitumika kuwaua Wakenya kwenye manyata baba.
Hii leo baba wa demokrasia, uzalendo, ukombozi uko zii, umezima, mwili hauna uzima, umezizima baba.
Hii leo zimezizima nafsi za wengi, wengi wakiusaka msingi wa kesho kisiasa baba.
Hii leo umezima mshumaa uliowaka kwa miaka 80 baba. Hii leo taifa limekiri kupoteza, kuondokewa, kukimbiwa na wao wa thamani baba.
Baba Oriti, Baba aheri, Nind Gikwe.
Baba kwa heri, Nind Gikwe.
Maji aliyeishi maisha yake kwa niaba ya wengi, aliyapigania mengi kwa niaba ya wengi, na aliyeonyesha furaha yake na furaha ya taifa kwa kuvumilia majeraha ya upambanaji, kwa kuyabeba makovu ya taifa kwa ajili ya taifa. Ndiye kuwa siye na siye kuwa ndiye, ndiyo falsafa iliyomfanya kuyaishi maisha ya gerezani, maisha ambayo yalimjengea zaidi kimitazamo, kifungo ambacho kilimpa ari mpya na uchu wa kufa kwa ajili ya taifa lake.
Naam, alingurumisha tinga na kulitia katika ardhi isiyo tambarare, ardhi iliyojaa rutuba ya ubinafsi kwa kunyunyuziwa mbolea ghushi ya mfumo wa chama kimoja. Alilazimika kutumia nyundo ili kuvunja vigingi vilivyozunguka shamba hili, jambo ambalo alikuwa rahisi, ingawaje alifaulu.
Harakati na dhamira zake zikazagaa sio tu nchini bali pia nje ya nchi, na kuhakikisha hakwami katika vita vya kutafuta haki na usawa, ilibidi atumie turufu muhimu ya kumpa ushindi, turufu ya kutotabirika, turufu ya kutoeleweka, turufu ya Agwambo, turufu iliyoleta mageuzi ya kidemokrasia.
Naam, ubaguzi wa kimaeneo na kirasilimali, unyanyapaa na ukandamizaji ulihitaji kikao cha walio na busara ili kupata utatuzi, na hapa alihitajika mwendesha kikao mwenye msimamo, mwendesha kikao jasiri aliye na uchungu na taifa, na kikao kikapata Jakom, mwenyekiti aliyepambana hadi kuhakikisha Kenya inavaa vazi la usawa wa hali na mali, vazi la katiba mpya, safari ambayo Jakom alisukuma hadi mwaka 2010 ilipoleta natija nchini.
Uhuru ukiwepo, vyama vya kisiasa vikishamiri, huku ugatuzi ukifanya kazi, kulihitaji jungu kuu kuongoza njia. Taifa likamwamini, akawa ndio mzazi na mwongozi.